Mheshimiwa Rais anasema sana hivi kwa sababu sisi tuko chini yake yeye, na yeye ndio waziri mwenye dhamana ya utumishi. Tunaona dhamira yake alionayo juu yenu nyinyi. Wasiwasi wangu mkubwa ni nyinyi kumwangusha yeye kwa kutofanya kazi kwa bidii, kwa sababu yeye anawaangalia na kuwafikiria sana. Je, nyinyi mnamwangalia na kumfikiria yeye? Nawaomba sana watumishi wenzangu, tujitume kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma kwa wananchi ambao tunawahudumia. Saa hizi kuna trend ambayo tumeiona ni mpaka viongozi wakubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu tumemwona akisema, hata jana tu amefanya, Mheshimiwa Rais anafanya, akienda sema makamu wa rais. Wanaokosea ni watumishi wa umma. Trend ya wizi katika utumishi wa umma. Lakini wale wanaoiba wapo wanaowa supervise, hawayaoni, hawasemi mpaka aje kiongozi mkubwa. Where is our collective responsibility kama watumishi wa umma? Iko wapi? Ni lazima sisi wenyewe tujiulize kama watumishi wa umma, kwa nini uadilifu wetu unapungua? Saizi kila mtu anaangalia dili iko wapi. Why? Kwa nini tusione kama fedha hizi ni za umma? Kwa nini tuwe wezi? Ni kukosa maadili ya utumishi wa umma. Na sisi sasa hivi
Kazi iendelee.
hatutomvumilia mtu kwamba leo umeharibu Ilala, kesho ukienda. Tumeona trend hiyo jana, mtu aliharibu huko, ikatolewa maelekezo, lakini watu kimya kimya amepelekwa kwingine, ameenda kufanyaje?
Kazi iendelee.
Kuyaharibu tena na kule, au sio? Hatutomvumilia mtu wa hivyo, hatutomvumilia mwizi au mtu ambaye hayaishi maadili ya utumishi wa umma. Jamani, hebu watumishi wa umma tujitathmini. Why tuwe wezi? Why tufanye kazi kwa carrot and stick? Why? Kwani hatuwezi sisi kuwa self starters? Mwenyewe nikaamka asubuhi nikawa na program yangu ya kufanya kazi.